Tafiti huonyesha michezo ni sehemu muhimu kwenye malezi na makuzi ya mtoto. Michezo husaidia kung'amua vipaji na uwezo uliopo ndani ya mtoto, lakini zaidi kujua kitu ambacho mtoto anapenda na anaweza kukifanya. RiseChamp ni shule ambayo hutumia michezo kama sehemu muhimu ya malezi na makuzi ya watoto, lakini pia hutumia michezo katika kung'amua vipaji vilivyomo ndani ya mtoto. Hebu tutazame watoto hawa wa RiseChamp wakionyesha uwezo wao na vipaji walivyonavyo katika kuigiza. Akiwa katika mihangaiko ya siku, Jeni anagundua kuwa njaa inasumbua tumbo lake na hawezi kustahimili zaidi. Anajivuta mpaka nyumba iliyopo jirani yake, kisha kuomba chochote kilichopo aweze kutuliza njaa yake. Pasi na hiana, jirani anampatia Jeni chakula kilichokuwa kimebaki ili aweze kupoza na kutuliza njaa yake. Jeni anachukua chakula hicho na kwenda kukaa uwani kwa ajili ya kula na kutuliza njaa. Katikati ya mlo, Jeni anagundua kwamba tumbo lake halipo sawa. Hali inazidi kuwa mbaya, tumbo linamsokota na anajaribu kulizuia walau kutuliza maumivu. Baada ya muda, Jeni anaishiwa nguvu na kulala chini asijue nini cha kufanya. Eva anapita eneo la tukio akiwa hana hili wala lile, akichezea simu yake. Ghafla anashtuka kuona kuna mtu amelala mlalo usio wa kawaida. Kama binadamu anajaribu kusogea na kujua nini kimemsibu mtu huyu mpaka kulala eneo hili ambalo si la kawaida. Eva anagundua kwamba mtu huyu amezimia na hawezi kuzungumza chochote. Hatua anayoichukua ni kupiga simu ya dharura kuomba msaada wa kitabibu kwa wataalamu wa afya. Ndani ya muda mfupi, wataalamu wa afya wanafika eneo la tukio ambalo Eva amewaelekeza. Nao pasi na kuchelewa wanamtazama muhanga ili kujua nini tatizo na kumpatia huduma ya kwanza.
Wataalamu wa afya wanaifanya shughuli kwa ufanisi na hatimaye Jeni anapata unafuu na kunyanyuka na kurejea katika afya yake.